Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inawezekana kumbe Marioo akawa hili penzi lipo kati yake na Mimi Mars, eh?
Ya, inaonekana kabisa hawa watu wana mahusiano. Nasema tu ni kwamba ni yule tu usiri kuweka.
Maana silisemekana kwamba Mimi Mars alimkataa Marioo.
Kipindi cha nyuma walisema kwamba hawako, huyu yeye mwanaume anamtaka lakini mwanamke anachomoa.
Hamtaki.
Mwanaume anakuwa anajaribu kurusha voko lakini mwanamke ana voko haziingii studio, haelekei kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakasema kwamba hawa watu anayempenda ni Marioo lakini mwanamke ashakataa kabisa, hataki mahusiano naye. Sasa zinaenda hivyo hivyo, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi Marioo sisikiagi tetesi yote kwamba na mwanamke mwingine. Na sijuagi mwanamke wake mwingine tofauti na tetesi na Mimi Mars.
Tofauti na yani zimebaki na Mimi Mars tu.
Mimi Mars kusikia ana mshikaji wago hakika sina, au ushasikia wewe?
Anadai yuko kwenye mahusiano.
Yapi? Yaani ndio tunataka kujua mpenzi wake ni nani. Alafu unakuja kwa maana yake unakuja kugundua hawa watu wanamwaga tu kufanya, inakuwa tu ni kama vile private, inakuwa na sio kila kitu lazima ndio ya kwa sababu wanaogopa sana kuja kuachika utachekwa. Umeona? Mimi naamini kabisa watu watakuwa ni wapenzi. Sema tu ni kwamba zile hofu zao kujitangaza kwamba tujianike kweli hadharani, tujue kwamba mimi na wewe tuna date, alafu mwisho wa siku tukija kuachana, labda tukishaweka mapenzi vizuri.
Au inawezekana ni kweli Mimi Mars alimkataa Mwamba, lakini Mwamba akakaza.
Akaendelea kusumbukia.
Akaendelea kusumbukia, kulilia. Si unajua tena kaka jamani kataalamu ka nyimbo za kulia.
Yeah. Nyimbo za mapenzi.
Kwao kamemlilia, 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 mwisho wa siku kamemnasa.
Mwisho wa siku ameshaelewa kipindi.
Unajua mwanamke ni maneno mazuri tu.
Kuna wengine kuongea maneno mazuri lakini hafanyi kazi. Inategemea pia na mwanamke. Unaweza kupeka maneno yako, leo niongee hivi.
Maana sikia kama Marioo mwanangu kana maisha mazuri, kanaishi kwa nyumba kali, kana magari,
Okay. Na yeye mwenyewe anajikubali, anasema kwamba kwa sasa hivi ni msanii wa pili kwa ukubwa. Yaani yeye mwenyewe anajikubali. Unajua ni kitu kizuri sana mtu wewe mwenyewe ujikubali, uone ni msanii wa pili kwa Tanzania hapa najiona kama msanii.
Anasema yeye
Wewe unajiona upo nafasi ya ngapi kwa wasanii hapa Tanzania? Yaani kwa kusema hapa mimi naweza labda wa pili. Kwa wa kwanza, sema wa kwanza nani akamtaja, lakini kenyewe anajiona ka pili. Wa kwanza labda anaweza kuwa ni Harmonize, anaweza kuwa ni Alikiba, akawa ni Rayvanny, akawa ni Diamond.
ila Kenya kataki moja.
Ni kenyewe ka pili. Na kanakwambia show zake sasa hivi kanapiga ndani ya nchi milioni 20.
Lazima mtoto arudi.
Kwa sababu nafikiri mtu bado kijana, bado kijana mdogo hivyo, kwa nini asipate,
Lazima Mimi Mars arudi. Show milioni 20.
yani asiwe kisho. Kwa maana yake juzi kumuona mle uwanjani, uwanja wa Mkapa pale na mapikipiki anazunguka anarusha mapikipiki, milioni 20 kalipwa, akaenda kupiga show pale na anapiga bia tamu. Anapiga wimbo wa bia yake tamu, bia tamu, bia tamu. Ameshalamba alama zake 120, milioni 20, mapumziko. Akiwa pale pikipiki kwa zuka zuka pale akapata milioni 5, 15 mfukoni. Maisha yanaendelea.
Bwana, tuangalie hapo video ambayo imeweza kupostiwa. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona kabisa Mimi Mars bwana alivyo na furaha.
Anafurahi.
Anaona aibu. Unajua mwanaume ukishamuonea aibu tu wa kurungwa tunajua tayari.
Sema labda anaweza kuwa anaona aibu kwa sababu ya miluzi za watu. Yaani pale unajua amefika kwenye event alafu anamkuta watu wanasikia tetesi kwamba Marioo na Mimi Mars wana date, alafu wanakuja sasa kukutanishwa. Watu wanapiga, oh, yeah, tuone sitakuwaje. Yaani ni sawa tokee wanavyoona Alikiba na Diamond atokee sehemu moja. Wanavyokuwa watu sema, tuone sitakuwaje. Hey, hey, tuone, hey, hey. Sasa ndio
Kwa kumbe hapa alishuka kwenye hiyo event akakutana na Marioo.
Na Marioo kelele zikawa kama zote.
Watu wanasema kwamba tayari sasa hivi Marioo ni ndugu yake Rotimi.
Ndio, okay.
Watu wanasema tayari ni ndugu yake Rotimi.
Yeah, sababu si wote wakikutana kikao cha waume zetu na yeye anakuwepo. Yaani tunakutana tunawaita waume zenu tuwashauri kitu. Rotimi na Marioo anakuwa anakaa meza moja. Niambie bwana mkubwa, vipi muziki wako unaendaje bana? Huko Marekani naona dogo hujatoboa huko Marekani, usiongelee muziki wa Marekani. Sisi ndio tushakatoboa. Kwa hiyo manake wote ni wasanii wameolewa, wako vizuri sana. Wanawake wasanii pia na wanaume pia, wanaume zao ni wasanii. Jambo kubwa sana zuri mno kiafya.
Huyu hapa anasema watajua wenyewe, sisi hatuhusu.
Watu wenye wivu. Kwamba ya sisi hatuhusu ya maswala ya, watajua wenyewe.
Watajua wenyewe.
Haya.
Huyu anasema kwamba bora wewe umesema ise. Kwa sababu kwamba na huyo Marioo anavyojiona kama Diamond. Aishi kujilambalamba tu.
Yuko vizuri, ni msanii mkubwa sasa hivi.
Marioo aliweka zile nanili zile meno yale.
Meno yale.
Anasema milioni sijui ngapi. Milioni 100 alisema.
Anapata hela. Si kama milioni ngapi, 150.
Alileta gumzo.
Sema leo jamani, uongo huu jamani, eh? Jamani 100 kweli. Lakini ndo wasanii kawaida, wasanii kuongeza mazilo, masifuri ya matatu au mbili.
Nanili niliona jana kuna binti fulani hivi anaitwa Karen Simba. Ni mwigizaji wa yuko kwenye Pazia, kwenye series ya Pazia. Sasa yule binti aliulizwa nywele za shingapi, akasema nywele milioni 1. Milioni?
Diva huyu akapelea.
Diva
Na Diva naga anapenda kutuongezea masifuri, lakini alikutana mtu muongeza sifuri sasa.
anasema nywele milioni 1. Miwani milioni 2.
2.
Akazitoa hivyo akasema, nilikuwa nadhania nimevaa zile.
Sio hizi zile ambazo kwa pembeni zina gold. Kia nani watoto wa kike
Kwa nilikuwa nadhania nimevaa zile za pembeni.
ambao kwa pembeni kuna tu gold fulani hivi. Nikasema madada mnatupanda kichwani.
Hapo akaja nguo. Diva akamwambia usinidanganye, nguo umenunua shilingi ngapi? Nguo hii nimenunua 50,000. Diva akamwambia umepigwa. Hiyo nguo inauzwa 35,000. Akasema sijapigwa. Akasema sijui aliambiwa nini nini. So kitu ambacho nataka hapo kuongea ni kwamba wasanii wetu hawa bana, kwa kuongeza sifuri pia wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Kwa inawezekana zile nani kweli Marioo akawa ametudanganya kusema eti yale meno yake aliweka kwa
Wanapenda milioni 100 karibia. Kwa hiyo wasanii washatuona sisi ni watu ambao tunakubali kila kitu. Lakini sisi si wa hivyo jamani, naomba muelewe. Sisi huwa tunapinga, tunajaji vitu pia mjue.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema huyo ndo Monde anayefuata mzee. Kwa sababu nabia yake tamu. Kwa sababu kwamba umewaza kama mimi aisee. Huyu anasema kwamba ndoto ya Diamond imechukuliwa na Marioo.
Ndoto.
Yes, unaona hii. Diamond alisemaga kwamba yani Kamimasi anakaonaga sana, yani anajaribu kukatega akaingia kwenye mitego yake.
Okay. Anakaliaga timing lakini anafeli. Diamond naga na mbinu huyu mwamba huyu. Si hivi kwa kuna
Alafu kusema hivyo tu kesho yake mtoto akaonekana yuko swimming pool.
watu wakachanganyikiwa yani.
Sasa angetaka kama Diamond kuna nili kumaliza mambo.
Alishamaliza. Yaani amalize mara ngapi? Wewe unacheza Simba. Hivi wewe Simba kabisa. Simba. Au unaongelea labda mtu mwingine, labda unaongelea wakina Dylan, labda hata wakina NJ, wakina Nilan. Huyo ni Simba baba yao. Bado mimi nimepita sana. Yaani atakuwa anawashauri watoto wake, anambia mimi nimepita sana. Msione kila nyie, kila wewe mamako ni Hamisa, wewe ni Tanasha.
Hamna bwana, wewe mbona unakosea? Uwezi, wewe si utovu wa nidhamu ndugu yangu.
Sasa kwa nikwambia baba, kwa sababu wenyewe sana anakuwa anajiona mimi mama mwingine, mama kwa baba ulikuwa ni moto sana baba. Yaani baba Tanasha huyo NJ mamake Tanasha huyo naye mamake huyo, labda alikuwa ni
Lakini sasa babu uwezi ukasema mpita sana bwana. Unakuwa pia wewe mzee unakuwa
lazima ukishakuwa sisi wazee tunapewa sema yeah of course itakuwa tuko uonyeshe wanaume, pambana pambana kidume. Kwa lazima kidogo mzee akuonyeshe ujasiri fulani, usio lele mama. Mbona sisi tukwaga hivi, sisi tukwaga tunapambana. Kwa hiyo unamuona ujiongeze sasa, pambana sasa.
Sasa kupambana ndio tofauti na kupambana kwa wanawake.
Ukiambiwa pambana ujue kidume, yani pambana mwanaume nataka umeweza kupambana.